Mara baada ya mchezo wa Young Africans dhidi ya Singida Black Stars kutamatika katika dimba la KMC Complex jijini Dar es Salaam na matokeo YANGA kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Sasa mbunge kutoka kule Singida Magharibi, Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu, yeye ni mbunge wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Singida Magharibi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandaa nondo au makala kubwa akizungumzia kuhusu ligi ya Tanzania, na kwa namna moja au nyingine Mheshimiwa Elibariki Kingu inaonekana ni kama alikuwa analalamikia ishu ya upangaji wa matokeo, na hii yote ni kutokana na kocha wa Singida Black Stars David Ouma kupanga wachezaji takriban 7 ambao hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, na yeye aliwaanzisha kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Sasa katika ukurasa wake wa Instagram wa Mheshimiwa mbunge Elibariki Emmanuel Kingu, yeye alisema watanielewa wenye akili peke yao. Soka la Tanzania si miaka mingi mtaniambia linakwenda kuanguka anguko kubwa sana. Kuna upumbavu mwingi sana unaendelea kwenye ligi hadi unajiuliza, hivi tumekosa hata aibu kama nidhamu haipo? Unashangaa makocha wanatoa kauli za kipuuzi kabisa katikati ya mashindano ya ligi. Unashangaa timu zinachukuliana makocha na kuona wazi kabisa kuna elementi zote za kupanga matokeo. Unashangaa timu inaingiza uwanjani timu B makusudi ili timu fulani ishinde. Huu upumbavu sisi wenye akili zetu unatukera. Mbaya zaidi, bodi ya ligi imelala, TFF wamelala, na kwa kuwa wote mmeshikwa ganzi, mimi mtoto wa Mwalimu Kingu, na katika mabano akasema Bwana endelee kumpa pumziko hadi ajapo tena. Nawaambieni, andikeni hapa chini, ubora ligi hii utaporomoka kwa kasi miaka 4 ijayo. Kwa nchi changa ambazo mpira wake bado haujakuwa, unaruhusije mtu mmoja ufadhili, hata kama sio full ufadhili, afadhili timu 8? Kwa mazingira ya Tanzania, kila siku matokeo yatapangwa tu. Mnashupaza shingo, mnafananisha na akina Nike, Emirates. Huwezi mkuta CEO wa Emirates au Nike anapanda basi kwenda kuangalia Pamba anacheza na refa gani anachezesha. Kuweni na kiburi, lakini haya mtayavuna very soon. Tunapokosa nidhamu kwenye mambo haya, ni wazi tunahujumu nchi na vipaji vya watoto wa taifa hili. Kwa kuwa wamejaa viburi, watasema haka kambunge kachochezi. Kuna timu zinaumia sana, ila ukiangalia zinajituma sana sana, na ni mara 10 timu zote za ligi kuu ambazo hazina wafadhili zipewe ruzuku maalum katika malazi, usafiri na mishahara kwa wachezaji. Ligi haina mvuto kabisa sasa hivi. Haya ni maneno yake mbunge wa Singida Magharibi Elibariki Emmanuel Kingu akizungumzia juu ya ishu ambayo anahisi yeye ni upangaji wa matokeo ambao unafanywa na vilabu au na timu kadhaa hapa Tanzania. Ingawa moja kwa moja hajataja ni timu gani, lakini alizungumza maneno haya au aliandika maneno haya kwa mara baada ya mchezo wa Young Africans kutamatika walipocheza dhidi ya Singida Black Stars. Na mechi ilivyotamatika, baadhi ya viongozi wa YANGA walionekana wako na wachezaji wa Singida Black Stars. Na ikumbukwe pia wiki kadhaa zilizopita, mshambuliaji hatari wa klabu ya Singida Black Stars Jonathan Sowah, yeye alikiri hadharani kuwa ni anaipenda YANGA na YANGA ni nyumbani, na jana akaonekana na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said Ali. So kwenye kuconnect dot ni kama mbunge Elibariki Kingu yeye anahisi Young Africans na Singida mechi ilikuwa ni ya upangaji wa matokeo. Hata akizungumzia issue za timu kuibiana makocha, ni majuzi tu Singida Black Stars walisema hadharani alikuwa kocha wao Miloud Hamdi ambaye kwa sasa ni kocha wa Young Africans ameibiwa kwao bila wao kupata taarifa maalum. So ni mambo mengi yanaendelea mtazamaji, nawe pia natamani utujuze kupitia comment. Je, unahisi ambacho anakiongea Mheshimiwa Elibariki Emmanuel Kingu ni kweli? Na kama ni kweli, je, unadhani ni timu gani ambazo hizo moja kwa moja zinahusiwa kupanga matokeo katika ligi kuu ya Tanzania bara? Yeye amesema TFF, bodi ya ligi, wapo kimya tu, hawaliongelei kitu chochote, na yeye anaona kabisa kuwa ndani ya miaka 4 ijayo ligi yetu inapotea. Nikukumbushe tu pia ligi yetu ya Tanzania bara, ligi kuu, inashika nambari 4 kwa ubora barani Afrika, ikiachana na ligi ya Morocco, Misri, Algeria, Tunisia, basi Tanzania pia ni miongoni mwa ligi bora bora barani Afrika na hata duniani kwa ujumla. Ni ligi ambayo inakuja vizuri ikiwa imechangamka na ikiwa na mastaa kadha wa kadha. Sasa hii shutuma au hii kauli aliyotoa mbunge wa Singida Emmanuel Elibariki Kingu, mtuambie unadhani yuko sahihi? Lakini pia nikusihi tu usiache kutufuatilia kunako mitandao mingine ya kijamii. Katika Instagram ni Senii Media TZ, lakini katika hapa YouTube ni Senii Media TZ. Subscribe, like, comment, share, utakuwa umetisha kabisa. Bye bye.